Vipi Mkude rafiki yangu, unaonekana una mawazo sana rafiki. Biashara imekuwa ngumu ama saumu iko kama wewe? We Masai, na we uje taratibu kidogo. Unachoshindwa kusalimia watu kwanza kabla kitu chochote nini? Utaratibu na ustaarabu wetu wa Afrika lazima tuanze na salamu. Watu mnasalimiana ndio mnaendelea na mambo mengine. Wewe unakurupuka tu mara kazi haziendi. Somo kali. We mganga nini, mbona umeongea vitu vyote vinavyosumbua? Mkude, mimi sio mganga rafiki yangu, ila nina nguvu fulani naweza kutambua mtu anapatwa na changamoto gani kwa kumtazama tu katika macho yake. Nimegundua rafiki yangu kuna changamoto kubwa inasumbua kichwa chako. Sasa takiwi kana siri peke yako rafiki yangu, tunakuja anguka hapa watu ngeuze marehemu kazikwe na jua imekuwa kali. Hebu sema tatizo naweza saidia rafiki. Ila hapo Masai umeongea ukweli. Najua unaweza ukakana kitu moyoni. Mwisho wa siku watu marehemu kafa bila sababu za msingi, amekufa ghafla. Mtu anakufaje ghafla wewe? Wao wanaona kufa tukio la kawaida. Watu wanakufa na vitu moyoni. Ngoja kwanza nikwambie kitu, ni shauri rafiki yangu Masai. Naweza kupunguza kasi ya maumivu moyoni mwangu na presha inayopanda na kushuka. Mkude rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, tumeshibana kwa dhati kweli kweli rafiki yangu. Niambie kama unaona tatizo naweza saidia hata kwa kukupa ushauri, nikupe na nasaha. Sema unipe ushauri na wewe. Hiyo saa ya kunipa utaitoa wapi? Wenzako wanavyosemaga wanatoa ushauri na saa, wanakupa ushauri alafu wanakupa na saa, uende na muda. Maisha ni muda, muda ndo maisha, usicheze na muda, mjinga we. Sasa nisikilize kitu ninachotaka kukwambia rafiki yangu Masai, unishauri. Hivi bwana Masai, wewe kwanza umeoa? Manake kunishauri jambo hili lazima kwanza nawe uwe kwenye ndoa, ujue maumivu ya ndoa na kupenda na kudharauliwa na kuchukuliwa dharau. 1, 2, 3, 4, 5. Yaani mimi rafiki yangu Mkude nimeoa wanawake wengi hadi nimesahau idadi yake iko wangapi, na watoto hadi sijui wengine wanafananiaje sura zao. Kwa hiyo ukitaka ushauri ya mambo ya ndoa hapa yako vizuri, eleza shida yako rafiki yangu nikusaidie. Sasa hapo nimekuelewa. Wewe sio kama umeoa. Watu kama nyinyi tunawaita malaya mlioamua kuwa mume wa mtu. Unanielewa hapo? Unaelewa Kiswahili kwa sasa? Sio kila mwanaume aliyeoa ni mume wa mtu kisawasawa. Kuna wengine malaya waliokuwa wameza watu. Yaani bado umalaya unaopenda alafu umeoa. Tunakuita malaya aliyeoa lakini bado anapenda mambo mazuri. Tumeelewa na tuachane nayo huo ujinga wako mwenyewe. Unakuja na wanawake wengi kiasi hiko hujui kama kuna magonjwa. Mimi sasa nataka ushauri. Hivi wewe kwa mfano mke wako ukiona muhisi vibaya anatembea na mwanaume mwingine, hatua gani unazochukuaga? Ni shauri kwanza hapo, tuanzie hapo. Rafiki, hiyo ni mbaya sana rafiki yangu. Umeona nini nimepandisha mori ya Kimasai, mori ya Kimorani. Yaani hapo ndipo napogeuka mchafu kuliko wakati wote rafiki yangu. Na kataka masikio ya mtu naenda kuyachemsha na kuwa kama pupu, mapupu ya bandama na yatafuna, halafu wengine nayachukua naweka ukutani na kuwa kama urembo. Yaani eneo hilo ndo nakuwaga mchafu. Bora mwanamke alete ujinga wote rafiki yangu Mkude, lakini sio kwenda kutaka kutembea na mwanaume mwingine rafiki yangu. Ewa, kumbe hapo rafiki yangu Masai tuko pamoja kwenye maamuzi. Mimi nawe damu zetu zinaendana. Ila uache mambo yake yake ya kijingajinga we hapo kwenye kukata watu masikio. Eti unachemsha unageuza supu ya bandama na mapupu unaitafuna. Mengine unaeka ukutani unafanya urembo. Wewe mjinga kweli we. Yaani wewe unajiona kama ile mishetani ya kwenye filamu za Apocalypto au unajiona nani? Usione kama nakutania rafiki yangu kwenye hiko kipengele na kuwaga mchafu na nafanyaga mambo ya ajabu kweli kweli rafiki yangu. Yaani bora mwanamke wangu hiyo haijui kupika, naweza vumilia nikaenda chukua ng'ombe nikakanga mwenyewe nikarudi kula na mama yeyo, lakini sio eti mwanamke wangu inakwenda kutembeaga na mwanaume mwingine.
Hiyo mwanaume yenyewe kwanza ninachofanya nayo lazima nifanye kitu kibaya ijue kama duniani mke ya mtu inakuwa ni sumu. Hapo sasa nimekuelewa rafiki yangu Masai. Ushauri wako nimeupokea. Unajua pale nyumbani kwangu kuna mambo ya kijingajinga yanaendelea, mimi sielewi. Mke wangu kuna mpangaji wangu mmoja anaitwa Mudiriki huyo. Kwanza jambo la ajabu yeye ndo kampangisha. Mimi sipangishaji wanaume wasiokuwa na wanawake. Yeye kampangisha, anachukua kodi, baadaye nikagairi nikasema kodi nachukua mwenyewe. Alafu sasa hivi naona wameanza mazoea mazoea. Wapo karibu karibu, yani kuna kipindi nilimzuia nikamwambia we, ukiamka mwisho kusalimiana na yule mtoto mjinga mjinga. Eti sasa hivi wanasalimiana na wamefikia hatua ya kusema usiku yule Mudiriki aje kula daku nyumbani kwangu. Jamani, mbona tunataka kufanya dini iwe ngumu kidogo? Kuonekana mtu ana roho mbaya, kumbe mtu yupo kwenye ulinzi, kwenye kukaba na ku defense penzi lake. Nimecheka kimya kimya, nikicheka kwa sauti, naogopa, naona aibu Mkude. Huu ni mtego. Ila bwana asije vunja rekodi nikaonekana ni Masai wa kwanza kuwa Mbeya na kusutwa wakati hajatokea Masai kusutwa tangu dunia kusaliwa. Sasa Mkude, nimekuja tuachane nayo, nataka unikopeshe kidogo vitu baadhi ndo ninavyo nyumbani kwa mama Yoyo. Hali imekuwa ngumu mwezi huu, mambo yamekuwa mengi na pilika pilika, rafiki yangu Mkude. Sasa bora ungeanza na hilo ulilomalizia hilo. Yaani umenipotezea muda wangu kuongea nawe muda wote, kumbe umekuja hapa unataka kukopa. Lione linajifanya lina akili nyingi, limesoma. Mimi nimesoma kukuzidi. Hapa sikopeshi mtu hapa. Hebu toka zako, usitake kuvunja urafiki kwa sababu ya mikopo mikopo. Mijitu ikikopa irudi dukani, linaenda duka jingine, likipita likikuliona linajificha. Linajua udalidai utaenda kulikamata, ulizalilishe mbele za watu. Hebu bwana toa hela keshi ununue unachotaka, kama una hela pita huku. Assalamu alaikum mama.
Waalaikum salam Mudriki. Habari ya jioni.
Za jioni ni nzuri kabisa mama. Sijui upande wako umeshindaje siku nzima ya leo?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshinda salama Mudriki. Karibu na pole sana na uchovu wa kazi.
Asante sana mama, ninashukuru. Mama, pamoja na yote hayo, kuna jambo limenileta, nimekuja kuzungumza na wewe. Tafadhali mama, nilikuwa naomba lile swala uliloniambia la kushiriki chakula kwa ajili ya daku ulisitishe. Nahisi kuna vitu vitatokea ambavyo vinaweza vikaleta matatizo, na mimi siko tayari tufike huko mama.
Unamaanisha umeanza kufuatisha maneno ya mume wangu Mkude? Mkude ni mzungumzaji, yaani kama hujamzoea unaweza ukagombana naye kila siku inayokwenda kwa Mungu, lakini mimi nimemzoea na namjua. Naelewa itakuwa yale maneno yake ndio yamekukwaza. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi nimefanya haya mambo kwa sababu tu ya imani yangu imenituma kufanya hivi. Tafadhali naomba usikatae.
Hapana mama, hatuwezi kuendelea kufanya hivyo. Mimi naelewa lengo lako la dhati na nafahamu jinsi ambavyo tunaheshimiana mimi na wewe, lakini imekuwa tofauti kwa mzee wangu ambaye mimi pia naheshimiana naye, ameanza kunihisi tofauti. Sasa ni vyema pia tungepunguza hata kuwa karibu ikiwezekana, asije akatukuta pamoja hata tukiwa tunazungumza hivi.
Mudriki, nisikilize nikwambie kitu. Sisi tunaishi kwenye hii nyumba kama familia moja, na kama dini inavyotueleza sisi Waislamu ni ndugu. Kwa hivyo kila ninachokifanya nakifanya katika imani ya dini yangu. Wewe unaelewa, hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na wewe, na ninakuheshimu na niheshimu pia. Tunaheshimiana kwa muda mrefu. Ni vile mume wangu sio muelewa. Yaani Mkude amekuwa ni mtu ambaye hataki nizoeane na mwanaume yoyote yule isipokuwa yeye tu, yeye na mtoto wake ndio wawe wanaume ambao mimi nawazoea. Wanaume wengine wote hataki. Yaani hanisikii, hanielewi. Kimsingi sasa Usitake tufikie huko kwa sababu yake. Mimi humu ndani unavyoona, wapangaji wangu mko nyinyi watatu, na wote nimewaalika kwa ajili ya kufuturu pamoja na daku. Wenzako wanafuturu pamoja na sisi, nawe nataka ule daku nasi, usikatae Modric.
Nipige chafya kwanza nipunguze spidi na munkari. Mjumbe! We mjumbe we! Mjumbe wangu mwenyekiti wa shina, unanisikia? Wapige na sungusungu kabisa, ubebe na miuli na makaratasi yote, uje hapa nyumba namba 23. Kuna maafa yanaweza yakatokea hapa, mkasema hamkupewa taarifa.